Oga Obinna ameanikwa tena na hii gari yake. We, mambo imechemka. Gari ya Obinna ni KDP 666E. So hapa naona ameanikwa na Cyprian Nyakundi na nataka tuende moja kwa moja. Cyprian anasema Oga Obinna is accused of theft and fraud by alleged sugar mommy. Oga Obinna's fake life has been revealed. A woman named Liz Kawela has reported him to the police at Gilgil Station. She said Obinna stole cash 2.5 million and a Range Rover KDP and then disappeared. Okay. Liz said she has been in a relationship with Oga for 1 year. During this time, they lived together at a house in Kitisuru. She also allowed Obinna's 4 children to stay with them. Obinna moved into my house with his kids. He's a con man and should be exposed. That is what Liz said. She told the police that while they were having a lunch at a hotel in Kiserian, Obinna sent his personal assistant and some men to her house. They took cash, beddings, and other items worth Kenyan shillings 2.5 million. The men also took her house help phones to stop them from calling her. Liz said she has been the one supporting Obinna financially. She added that the cars he uses belongs to her. The police arrested Obinna's assistant and the men, but they were released on bond. They are waiting to be taken to court. Obinna has been told to go to Gilgil police station tomorrow to answer the allegation. So guys, first of all, mimi nakatana na hii kitu ya Cyprian. Juu wanasema ati Obinna after kuiba hizi vitu alidisappear. Obinna hakudisappear. Obinna anakuanga pale Samaki Samaki, pale mahali anafanyanga show. And you guys, I can take you there. Na Obinna anakuanga hapo on daily basis. Kwa hivyo hii mambo ya kusema ati alidisappear, kama mngekuwa mnamtaka mngeenda mchukue hapo. Guys, I think you should not believe what Cyprian is saying. I don't know where she has. Anyway, I just want to read some comments for you because nimeona Oga Obinna ye mwenyewe ameenda pia amepost. Oga Obinna nimeona comment yake iko wapi? Yeah, Oga Obinna ndio huyu hapa, nimeona amepost, amesema mumesema theft and fraud from Sugar Mami Otek Ritmatek. Unaona vile Oga Obinna amesema hapo? So mimi aya nataka tusome comment. Paul anasema tafuta content ufanye vitu za maana uwe na pesa kama Obinna, acha uchawi na ujinga. Aya, Sheriff hapa anasema if you want to sell anything in Kenya, attach the name Oga Obinna. Aya, Dickson anasema kwani kuna rich women wa kutafuta wanaume, just asking someone to answer me. Aya, Omondi hapa anasema I don't like Obinna but as a man I like hearing both sides of the story. Grace anasema we listen but we don't judge. Gideon anasema defamation, Obinna will sue you. Aya, Weasley anasema this time niko side ya boy child hadi mwisho. Aya, Stanley anasema hawa wamama wa kuweka watu wako wapi bwana? Wengine wetu hatutaki pesa zao, we just want their company. Aya, Jose anasema ama hii ni clout chase ndio warudishe ile show yake. Hizi siku hizi kutrust hizi story ni ngumu. Aya, Geresa anasema I just hope my future wife place huko unaninyimana vile nanyimwa. Aha. Flavian anasema haribieni Obinna jina kabisa. The guy is in guru. Look for something else.
Aya. Paul anasema this must be a cooked case of haters who shall never appreciate the effort of someone. Washindwa kabisa. Brian anasema how sure we are that they are not clout chasing. Aya, Omondi anasema hiyo gari ya Obinna alinunua nikiwa naye, hata mimi akaninunulia mapangale. Aya, Kanyanya anasema eish, kumbe mi niko na mbio badala ya kuweka mitego hapa na pale. Aya, Kevin anasema we said we are not judging men. The other gender has plans to finish the boy child on the ground. Aya, Dorothy anasema waiting for the other side of the story, hapana wekelea boy child. Patrick anasema michinga tu, I'm soon unfollowing this page na hii ufala. Aya, huyu anaongea Kisii. Aya, Tony hapa anasema after being successful, expect such things to reface. Amo anasema are these women not seeing me? Mary anasema stole and disappeared from where to where and he is all over. Ladies, tukiachwa tunaachika yawa. Aya, Vin anasema we want CCTV footage. Siku hizi hatutawahi amini tu one side. In fact, inaweza kuwa ni wewe umeweka. Aya, Amo anasema huyo mumama akwende shenzi sana. She wants kubomolewa for free, atafute rika yake basi. Sheila anasema are you painting that Oga is a kinda broke but had to be with sugar mommy? Wait. He has been holding, running several YouTube accounts, etc. But maisha ni yake. Aya, mwenye anabuy hii story ni fala tu. Aya, tulikuwa na dream ya kutoka kwa block, yani to get rich. Looks like a cooked story. Oga Obinna is a smart boy, bravo. Kitisiro of all places with that tight security at the main gate. Aya, enemies are out to bring Obinna down. They might succeed. Remember the first law of nature. The man is always right. Obinna, let hear your side story. You are faithful. Yours faithful. Tito anasema just 2.5 million. The woman should be honest and tell the public that Oga left her. I think the guy wealthier. Leteni CCTV kwanza ndio tujue if the allegation are true or false. Otherwise we listen but we don't judge. Aya, lies, lies. These lies don't add up. Next time, come up with sensible figures, something we can debate on, like 20 million and above. Lakini 2.5 million and Obinna don't add up. Aya, huyu anasema clout chase, huyu anasema fake news. Huyu anasema then mnasema ni God manzi, kumbe Liz ndiye forex. Aya, Moses anasema Obinna has been rich even before that one year period. Sugar Mommy knows Obinna wanted more of wealth than body from her. Obinna got what he wanted. She equally did. Aya, sasa Obinna disappeared to where? He has been doing live interviews with known location. Wangemfuata tu huko. Aya, huyu anasema hawa wamama wa Range Rover wanapatikana wapi? Aya, Mukavana anasema to those young men who work tirelessly to make future better, God bless you. Oga Obinna is a good example of smart working guys. This is nonsense. Aya, only CCTV footage will save our chairman. Mambo ya town hayo. So guys, acheni tumalizie hapo. Maoni yako ni gani tukimalizia? Comment zikuwe ni fupi fupi. Yeah, so acheni tumalizie hapo. Bye bye.